Kulingana na hadithi yake, Mungu aliumba mbingu na nchi na kila kiumbe kinachoishi kwa siku sita. Na katika siku ya sita, baada ya Mungu kuumba kila kitu, alimuumba binadamu wa kwanza kutokana na mavumbi ya dunia.
Mungu Baba alipoumba mwanadamu, alifanya maandalizi ya vitu vyote. Aliumba bahari na mito yote, wanyama, ndege angani, wanadamu wavitawale. Aliumba bahari na mito yote, wanyama, ndege angani, wanadamu wavitawale. Mungu Baba alipoumba mwanadamu, alifanya maandalizi ya vitu vyote. Aliumba bahari na mito yote, wanyama, ndege angani, wanadamu wavitawale. Aliumba bahari na mito yote, wanyama, ndege angani, wanadamu wavitawale. Mungu alikusudia mwanadamu aweze ishi milele na milele, asipate mauti. Alipoasi mwanadamu akaharibu mpango mzuri wa Mungu aliyoukusudia. Alipoasi mwanadamu akaharibu mpango mzuri wa Mungu aliyoukusudia. Mungu alikusudia mwanadamu aweze ishi milele na milele, asipate mauti. Alipoasi mwanadamu akaharibu mpango mzuri wa Mungu aliyoukusudia. Alipoasi mwanadamu akaharibu mpango mzuri wa Mungu aliyoukusudia. Dhambi ni chanzo cha mateso. Dhambi ni chanzo cha kilio. Dhambi ni chanzo cha mauti. Dunia inalia sababu ya dhambi. Dhambi ni chanzo cha mateso. Dhambi ni chanzo cha kilio. Dhambi ni chanzo cha mauti. Dunia inalia sababu ya dhambi.
Achana na dhambi mwanadamu, achana na dhambi ndugu yangu, dhambi inaua mwanadamu, dhambi ni hatari, achana nayo. Achana na dhambi
Yesu atuokoe, umwamini leo usamehewe. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa huruma zake kwa wanadamu, kamtuma Yesu atuokoe, umwamini leo usamehewe mwanadamu. Dhambi ni chanzo,
Acha dhambi mwanadamu, dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Mwamini Yesu leo abadilishe maisha yako uokolewe. Mwanadamu, acha dhambi. Dhambi ni uchafu, acha uovu. Mwanadamu, Yesu abadilishe maisha yako leo. Mwamini Bwana Yesu ili uokolewe. Unangoja nini mwanadamu? Mwamini Yesu leo, yuko tayari kukupokea.